Okolewa. Hayo makofi kwa Yesu hayatoshi. Mwambie hayo makofi kwa Yesu hayatoshi. Unaweza ukafanya zaidi kama unafanya kwa Yesu, mshangilie. Ina mikono yako juu. Lepapakasakatabasoto. Zinda labaleketayaba. Sentatabaliko seantalabahosaka. Ina mikono yako juu. Funika macho yako hapo ulipo. Inawezekana siku ya tofauti kwako. Ina mikono yako juu. Funika macho yako hapo ulipo. Sitalabalakatakatasoto. Unaweza ukawa umekata tamaa, lakini wakati wa Bwana ni sasa. Unaweza ukawa umerudi nyuma, lakini wakati uliokubalika ni sasa. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Leo.
Ninakuadhimisha siku, ninakuabudu siku
Ninakuabudu siku ya leo, maana unastahili sifa, maana unastahili heshima.
maana unastahili sifa, Maana unastahili heshima.
Ninasema asante kwa sababu ya neema hii.
Ninasema asante Kwa sababu ya neema.
Ninasema asante kwa sababu ya msaada huu.
Ninasema asante Kwa sababu ya msaada.
Ninasema asante kwa sababu ya matendo yako makubwa.
Ninasema asante kwa sababu ya matendo yako.
Onekana Yesu juu ya maisha yangu.
Onekana Yesu juu ya maisha yangu.
Ninahitaji neema yako. Kama unahitaji neema ya Mungu siku ya leo, mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie Bwana kwa makofi kama unahitaji neema. Wakati unaketi, mshike jirani yako mkono, mwambie Mungu yupo leo kwa ajili ya kutenda kazi juu yako. Keti hapo ulipo, mwambie Mungu yupo leo kwa ajili ya kutenda kazi juu yako. Ukisoma kitabu cha Yohana, Biblia inasema ya kwamba Yesu akawaambia, nao wamwabudu Mungu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho, nao wamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Maana ni kwamba wako watu wanaoabudu lakini wanaabudu katika mazoea, lakini anasema Mungu ni roho na wao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu akamuinua Roho Mtakatifu aingie ndani yetu. Kuna maombi mengine ukiomba shetani anakusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwambia Bwana, ninahitaji uondoe utumwa juu ya maisha yangu, na ndipo shetani anaposimama na anaongoza utumwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati unasimama unamwambia Bwana, ninaomba achia amani juu ya maisha yangu. Wakati huo shetani anaongeza ubaya juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna wakati ukisimama na kuomba katika roho, Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapoanza kuomba, Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapoanza kunena katika ndimi za moto, shetani hawezi akaelewa. Ni kwa sababu hauko mwilini lakini uko rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako lazima mshinde shetani leo. Mwambie lazima mshinde shetani leo. Mwambie shetani hana mamlaka juu yako. Mwambie tena shetani hana mamlaka juu yako. Mwambie tena shetani hana mamlaka juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona shetani aleweki, unaweza ukaanza kunena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maneno ambayo shetani hawezi akaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lugha ambayo shetani hawezi akaelewa ni lugha ya mbinguni peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio Biblia inasema kwamba wale wanaonena katika lugha, Bwana Yesu asifiwe sana, hawaimarishi wengine lakini wanajiimarisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukihitaji kujiimarisha ni lazima uwe umejazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako ni lazima uimarishwe. Ni lazima usimame na uimarike juu ya maisha yako, na hautakuwa kawaida. Na hautakuwa kawaida. Neema itaendelea kuonekana juu yako. Mshangilie Bwana kwa makofi kama uko tayari. Mshangilie Bwana kwa makofi kama uko tayari. Mshangilie Bwana kwa makofi. Santa la balika sete. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani atakapoinuka, utakapoanza kunena lipa sete likosa, shetani hawezi akaelewa lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wakati umepanga mashambulizi juu ya shetani, hautakiwi kuongea kwa lugha yoyote, iwe ni Kiswahili, iwe ni Kiingereza, lakini utaanza kunena lipa lete sete, shetani hawezi akasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima ujue ile ngome iliyo ndani yako, unapojiimarisha ni lazima iondoke. Kama ni magonjwa lazima yaondoke, kama ni utumwa lazima uondoke, kama ni shida lazima iondoke, kama ni umasikini lazima uondoke, kama ni mapepo lazima yaondoke. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa sababu tunaye Yesu, shujaa wa vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako uko tayari siku ya leo. Mshike mkono mwambie uko tayari siku ya leo. Hallelujah. If you are ready, can you clap your hands to Jesus?
Kama uko tayari, piga makofi kwa Yesu.
If you are ready, can you clap your hands to Jesus, somebody?
Kama uko tayari, piga makofi kwa Yesu.
If you are ready, can you clap your hands to Jesus?
Kama uko tayari, piga makofi kwa Yesu.
Yes, we are here
Tuko hapa leo na bado tupo katika mwendo wa kinabii.
today, and we are still in the prophetic move. We are moving in the prophetic.
Tunaenda kinabii.
Tell your neighbor, this is a prophetic move.
Mwambie jirani yako kwamba hii ni mwendo wa kinabii.
Tell your neighbor, this is a prophetic move.
Mwambie tena jirani yako, huu ni mwendo wa kinabii.
Ah, not yet. Tell your neighbor, this is a prophetic move.
Yaani bado, hebu ongea kwa sauti kubwa, mwambie tena, yaani huu ni mwendo wa kinabii.
Tell him again.
Mwambie tena.
Tell her again.
Mwambie tena.
Say, this is a prophetic movement.
Usema tena, huu ni mwendo wa kinabii.
Say it again, this is a prophetic movement.
Sema tena, huu ni mwendo wa kinabii.
If you are in the prophetic movement, can you clap your Clap your hands to Jesus.
Kama uko tayari kwa ajili ya
Clap your hands to Jesus. Many years ago, at that time, Israelites in Egypt, they were oppressed.
miaka mingi iliyopita, kwa muda ule Wanaisraeli kule Misri walikuwa wanakandamizwa, walikuwa watumwa, na Mungu akasimama na akamwita Musa ili aende kuwaokoa Wanaisraeli.
They were slaves. And God stood up and he called Moses so that he can deliver the people of Israel. God needs a person to deliver people.
Mungu anahitaji mtu kwenda kuwakomboa wengine.
Not two people, not three people, just one person.
Yaani sio mtu watu wawili, sio watu watatu, yaani ni mtu tu mmoja.
And he called Moses along all the Israelites.
Na alimuita Musa, yaani katika Wanaisraeli wale wote
Watch here. He prepared Moses for the deliverance, for the redemption.
alimwandaa Musa kwa ajili ya kuwakomboa, kwa ajili ya kufanya ukombozi.
Listen very carefully.
Naomba nisikize kwa makini.
From when he was a baby,
Yaani tangia alipokuwa mtoto Mungu alikuwa amemwandaa.
God prepared him. Not when he was old.
Sio kwamba alipokuwa mkubwa.
The Bible says, when he was born,
Biblia inasema pale alipokuwa amezaliwa
he was taken somewhere in a small ark
alikuwa amepelekwa mahali katika kikapu kidogo,
and thrown in the river.
na akatupwa kwenye mto, na kile kikapu kikaenda
And that ark went to one of the sisters in the palace.
katika mmoja wa wadada wanaofanya kazi katika jumba la mfalme, na pale Musa alikuwa ameinuliwa.
And there Moses was raised. So God prepared a way
Kwa hiyo Mungu aliandaa njia kwa ajili ya ukombozi ya watu wake.
for the deliverance of his people. It is many years, but he needs preparation.
Yaani ilikuwa ni miaka mingi, palikuwa panahitajika maandalizi.
God goes in order. God goes in order.
Mungu anaenda kwa mpangilio.
He needs a principle to deliver you.
Anahitaji kanuni kwa ajili ya kukomboa wewe.
And Moses was raised.
Na Musa aliinuliwa katika muda fulani, alimuua mtu wa Misri.
And a certain time, he killed a person of Egypt as a soldier
Kama ni huyo mtu ni kama ni shujaa, alikuwa ni mwanajeshi,
because of the pain that he saw.
kwa sababu ya uchungu ambao alikuwa ameuona.
The Hebrews,
Waibrania walikuwa wamekandamizwa.
they were oppressed. And when he saw this, you need to understand very carefully.
Na alipokuwa ameona hilo, unahitaji kuelewa hili kwa makini.
A man called to deliver,
Mtu anayeitwa kwa ajili ya kukomboa, yaani kuna uchungu ndani yake.
there is pain in him. Other Israelites could not see the pain of their relatives, of their country members.
Wale Wanaisraeli wengine hawakuona ule uchungu ya ndugu zao, ya hata wale ambao wako katika nchi moja.
But Moses, from Pharaoh,
Lakini Musa kutoka kwa Farao alikuwa na uchungu kwa sababu kulikuwa kuna mission ndani yake ili watu wengine Wanaisraeli waweze kukombolewa.
he was having pain because there were a mission in him so that other people, the Israelites, they may be delivered. So it was not one day.
Yaani haikuwa tu siku moja, ilikuwa ni miaka mingi.
It was many years. God prepared the deliverance through Moses so that they may be delivered.
Mungu alikuwa ameandaa ukombozi kupitia Musa ili waweze kukombolewa.
Look here very carefully.
Naomba uangalie hapa kwa makini.
Within Israelites, there were many priests.
Yaani katika wale Wanaisraeli kulikuwa kuna wachungaji wengi,
But God chose not to use the priests.
lakini Mungu hakuamua kuwatumia wale.
He called Moses to a level, he called him a prophet.
Alimuita Musa katika hatua, akamuita yeye nabii.
For the first time,
Yaani kutoka katika siku ya kwanza
God discovering
Mungu Alikuwa amefunika.
God discovered
Mungu alikuwa amegundua
that there has to be a level of a prophet going to deliver the people.
kwamba lazima kutakuwa kuna hatua ya nabii kwenda kuwakomboa wengine kwa mara ya kwanza.
For the first time, God called a person a prophet.
Yaani Mungu alimuita mtu mwanabii.
So a prophet was called for deliverance.
Kwa hiyo nabii alikuwa ameitwa kwa ajili ya kukomboa.
A prophet is not called for any other means.
Nabii hajaitwa kwa ajili ya mwingine.
When we are talking about the prophetic, we are talking about deliverance.
Tunapokuwa tunaongelea kuhusu unabii, tunaongelea kuhusu ukombozi.
We are talking about redemption.
Tunaongelea kuhusu ukombozi.
We are talking about grace.
Tunaongelea kuhusu neema.
We are talking about favor.
Tunaongelea kuhusu upendeleo.
We are talking about you being delivered from the bondage of slavery.
Tunaongelea kuhusu wewe kukombolewa. Yaani kutoka katika utumwa.
So God prepares a person and he calls him a prophet so that you may be delivered.
Kwa hiyo Mungu alimwandaa mtu na akamwita yeye nabii ili wewe uweze kukombolewa.
Not every person is called to be a prophet.
Yaani sio kila mtu ameitwa kwa ajili ya unabii.
Some people
Watu wengine walikuwa wameitwa kwa kuwa nabii
are called to be prophets so that the church may be delivered.
ili kanisa liweze kukombolewa.
This is a work of a prophet.
Hiyo ndio kazi ya nabii.
Tell your neighbor, are you ready to be delivered?
Muulize jirani yako, je, uko tayari kukombolewa?
Ask your neighbor, are you ready to be delivered?
Muulize tena jirani yako, uko tayari kukombolewa?
And Moses said to God, when I go there, they will say, God didn't talk to you.
Na Musa alimwambia Mungu, ninapokwenda pale watasema yaani Mungu hakuongea na mimi.
And Moses says, I don't know how to talk.
Na Musa akasema, mimi sijui namna ya kuongea.
I'm a very polite man.
Yaani mimi ni mtu ambaye ni mpole sana.
And there God said, who created you?
Na Mungu akasema, Mungu alikuunda wewe.
Who created you?
Nani alikuumba wewe?
Who created your mouth?
Nani aliunda mdomo wako?
And he says to Moses,
Na alimwambia Musa, utakapoenda pale, pale utakapoanza kukuuliza,
when you go there, once they ask you, which kind of God sent you?
je, ni Mungu wa aina gani aliyekutuma?
Say, I am who I am.
Wewe sema, yaani mimi ndio mimi.
I am who I am. Mimi niko ambaye niko.
Mimi ndipo nipo.
I am who I am.
Mimi ndipo niko.
So when they will ask you, you will say, I am who I am, send me.
Kwa hiyo pale utakapokuuliza utasema mimi ndipo mimi ndio nipo.
You see how God is confident.
Unaona hapo namna Mungu alivyokuwa anajiamini.
He does not fear because he knows his plan will be successful
Yeye haogopi kwa sababu anajua mipango yake itaenda kufanikiwa juu ya watu wake kwa kuwa na agano.
over his people that are having a covenant. Who are having a covenant.
Kwa wale ambao wana maagano atakuwepo pale kwa ajili ya ukombozi.
He will be there for their deliverance. It has been too much.
Imekuwa imezidi sasa.
They have been slaves.
Wamekuwa watumwa, wamekuwa watumwa, wamekuwa wakionewa.
They have been slaves. They have been depressed. Now God is saying, Moses, stand up.
Na sasa hivi Mungu anasema kwamba Musa, simama, ninahitaji watu wangu wakombolewe.
I need my people delivered. They have suffered a lot.
Wameteseka sana.
I need to deliver them now because of the pain that they were passing through.
Ninahitaji kuwakomboa sasa kwa sababu ya uchungu ambao walikuwa wanaupitia.
I needed them delivered now so that they may go
Ninahitaji wao kukombolewa sasa hivi. Kwa hiyo ili wao waende na wakaenda kunitumikia.
and they may serve me. If you are ready to be delivered, can you clap your hands?
Kama uko tayari kukombolewa, piga makofi kwa Yesu.
Clap your hands to Jesus. Not yet. Clap your hands to Jesus.
Bado piga makofi kwa Yesu.
Clap your hands to Jesus. When you read the Bible,
Unaposoma Biblia, kwa sababu ya muda nitashindwa kusoma.
because of the time I'll not read there. Chapter 8, verse 20.
Sura ya 8 mstari wa 20.
And the Bible says, God said unto Moses,
Na Biblia inasema Mungu alisema kwa Musa, nenda kule kwa Farao na umwambie
go unto Pharaoh and tell him, let my people go.
waache watu wangu waende.
And God directed Moses,
Na Mungu alimwelekeza Musa na akasema kwamba kesho Farao atakuwa kule kwenye mto.
and he says, tomorrow Pharaoh, he will be on the river, a destination point.
Yaani katika ile hatua ya hatima.
God gives an accurate point
Yaani yeye Mungu alitoa ile sehemu ambayo atakuwepo Farao.
where Pharaoh will be there.
Yaani alikuwa na uhakika kwamba Farao atakuwa mahali pale.
And he says, go there
Na akasema wewe nenda tu pale na umwambie Farao acha watu wangu waondoke.
and tell Pharaoh, let my people go. I'm telling you, many Israelites, they were there.
Ninawaambia, yaani Wanaisraeli wengi walikuwepo pale, lakini ni Musa tu pekee
But the only Moses qualified Qualified
Alikuwa anatakiwa,
to listen the voice of God.
alikuwa anatakiwa, yaani ni yeye pekee ambaye alikuwa anafaa kusikiliza sauti ya Mungu.
And God says to Moses,
Na Mungu alimwambia Musa, nenda kwa Farao.
go to Pharaoh. Only Moses.
Yaani ni Musa tu peke yake.
None of them they were chosen.
Hamna mwingine ambaye alikuwa amechaguliwa.
Listen very carefully.
Naomba unisikize kwa makini.
There is a man in your life that you must,
Kuna mtu katika maisha yako ambapo wewe lazima kama
if you not do this, the devil will be attacking you.
hutafanya hilo, yaani shetani atakuwa anakukandamiza.
Moses was the father to the Israelites.
Musa alikuwa ni baba kwa Wanaisraeli.
He was a prophet, but he will be head,
Alikuwa ni nabii ambaye atakuwa kiongozi na kuwaongoza Wanaisraeli kutoka katika utumwa.
leading the Israelites from the slavery. You need to understand very carefully.
Unahitaji kuelewa hili kwa makini.
There is a person set upon your life.
Kuna mtu ambaye ametumwa kwa ajili ya maisha yako.
He may take you out of Egypt.
Anaweza kukutoa wewe katika Misri,
He may take you out of pain.
anaweza kukutoa katika uchungu,
He may take you out of manipulation.
anaweza kukutoa wewe katika vishawishi,
He may take you out of diseases.
anaweza kukutoa wewe katika magonjwa,
He may take you out of poverty.
anaweza kukutoa wewe katika umaskini,
He may take you out of slavery.
anaweza kukutoa katika utumwa.
There is a man called by God that he will stand before you.
Kuna mtu ambaye ameitwa na Mungu ambaye atasimama kabla yako, na ndani yake kuna nguvu kutoka juu mbinguni.
And within him, there is a plan that is from God. That when you are in trouble,
Lakini pale utakapokuwa katika shida, lazima aseme neno, kwa sababu yeye ni baba yenu.
he has to say a word, because he is your father. From God said, he comes to your life and he says, you are in trouble.
Kutoka kwa Mungu anasema, anakuja katika maisha yako na anasema uko katika hatari, unakuja unasema nabii, unasema baba, mimi na tatizo hili, na yeye anaenda anapiga magoti chini, anasikiliza sauti ya Mungu, na anakuja kwako anasema kwamba wewe hautakufa.
You come. You say, prophet. You say, Father, I have this problem. Then he goes. He kneels it down. He listens to the voice of God. And he comes to you. He says, you shall not die. He says, you shall not die.
Anasema yeye hautakufa.
You are going to testify.
Wewe umezaliwa kutoa ushuhuda.
You are going to testify.
Umezaliwa kutoa ushuhuda kwa sababu ya baba ambaye yupo maisha yake
Because of the favor that is upon his life, it will also be upon your life.
itakuwa tena pia katika maisha yako.
Listen very carefully.
Naomba unisikize kwa makini.
In the prophetic, there is grace.
Yaani katika unabii kuna neema.
No one can operate in the prophetic
Hakuna mtu mwingine anaweza kufanya katika kiunabii
if there is no grace.
kama hakuna neema.
Let me tell you something.
Ninaomba niwaambie kitu.
When a prophet is raised,
Yaani pale nabii anapokuwa ameinuliwa, kuna neema juu ya maisha yake.
there is grace upon his life. Let me tell you, it was at that time Prophet Isaiah
Ninaomba niwaambie kitu. Ilikuwa kwa muda ule, yaani nabii Isaya alikwenda kwa Hezekia na akasema,
went to Hezekiah and he said, prepare the things of your house
andaa vitu katika nyumba yako kwa sababu wewe unaenda kufa.
because you are going to die. And the Bible says, Hezekiah turning around
Na Biblia inasema Hezekia alikuwa amegeuka nyuma na akaanza kuomba na akaanza kulia.
and he starts praying. He starts to cry. Listen very carefully.
Naomba usikize kwa makini.
He cried to God, but God did not speak to him.
Alilia kwa Mungu, lakini Mungu hakuongea na yeye.
He speaks again to Isaiah.
Aliongea tena kwa Isaya, na akamwambia Isaya,
And he says to Isaiah, and he said, go back and tell Hezekiah, 15 years
rudi tena ukamwambia tena Hezekia kwamba miaka 16,
are added, 15 years are added upon your life.
miaka 50 imeongezwa juu ya maisha yako.
I am telling you, he cried,
Ninawaambia jamani, yeye alilia, aliomba,
he prayed, but yet God could not say to him, because he was a king.
lakini bado Mungu hakuzungumza chochote kwake, kwa sababu yeye alikuwa ni mfalme.
Yet there was a person, a prophet, sent for his deliverance.
La bado kulikuwa kuna mtu ambaye ni nabii ambaye alitumwa kwa ajili ya kumkomboa.
I'm telling you, doctors have said that disease, you are going to die.
Ninawaambia madaktari walisema kwamba ugonjwa huo uliokuwa nao utaenda kufa.
Because of that disease, you are going to die.
Kwa sababu ya huo ugonjwa unaenda kufa.
Which doctors says you are going to die?
Yaani waganga wamesema kwamba utaenda kufa.
But I'm telling you, from today, when the prophet is sent, he says a word over you that you must not die.
Lakini mimi nawaambia kutoka leo, pale na nabii anaposema, anasema neno juu yako kwamba wewe hautakufa, kwamba wewe hautakufa.
You must not die. You do not have power to listen to God.
Yaani wewe huna nguvu ya kusikia kwa Mungu, lakini nabii yeye ana nguvu ya kusikia kwa Mungu.
But a prophet has a power. Many people do not understand.
Watu wengi hawaelewi.
I will take the time teaching about the prophetic because you are missing many things.
Nitachukua muda kufundisha kuhusiana na unabii, kwa sababu nyie mnakosa vitu.
The prophetic
Yaani huduma ya kinabii haihitaji fikra yako, haihitaji ujuzi wako,
does not need your mind. It does not need your knowledge. It needs God's grace.
inahitaji neema ya Mungu.
When you have an encounter
Unapokuwa unakuwa katika matatizo,
when you have an encounter,
unapokuwa uko katika hatua ya matatizo,
the prophetic, when you have an encounter, when you are in the prophetic ministry,
unapokuwa katika huduma ya kinabii, ninawaambia kuna muda unaenda kufa, na Mungu anasema unaenda kufa.
I'm telling you sure, there is a time you are going to die. And God says, you are going to die. But when a prophet cries to God,
Lakini pale nabii anapokuwa analia kwa Mungu na anamwambia Mungu,
and he says to God, please have mercy on this person.
naomba uwe na huruma juu ya huyu mtu, ninawaambia hata kama ulikuwa umekufa unaenda kuinuka.
I'm telling you, even if you are dead, you are going to rise. This is unquestionable dominion.
Yaani hii ni utawala ambao wa maswali mengi.
This is unquestionable dominion.
Yaani ni utawala ambao huwezi kuuliza maswali.
It is the ministry that is unstoppable.
Yaani ni ile huduma ambayo haiwezi kuzuiliwa.
About this ministry, we are talking about the impossible to become possible.
Juu ya hii huduma tunaongea vitu ambavyo haviwezekani kwenda kuwa kuwezekana.
Then you begin to ask yourself a question.
Na hapo unaanza kujiuliza wewe maswali.
Is it possible?
Je, hii ni rahisi?
Is it possible to possibilize?
Je, inawezekana? Inawezekana kuwezekana?
Is it possible to possibilize impossible things?
Je, inawezekana kufanya kitu kuwa kinawezekana?
Is it possible to possibilize impossible things to be possible?
Yaani je, ni rahisi kufanya vitu vile ambavyo haviwezekani kwenda kuwa kuwezekana?
I'm telling you, by your mind you can't.
Ninawaambia, yaani kwa fikra yako huwezi.
But when you have an encounter
Lakini ukiwa pale, ukiwa na nguvu kupitia huduma ya kinabii, unaenda kutoa ushuhuda.
through the prophetic ministry, you are going to testify. You are going to glorify His name.
Unaenda kutoa utukufu.
You are going to glorify His name.
Unaenda kutoa utukufu kwa Mungu.
Because He will be coming upon your life.
Kwa sababu atakuwa anakuja katika maisha yako.
He will be changing you.
Atakuwa anakubadilisha.
I'm telling you, this evening, somebody's story is coming to change.
Ninawaambia, yaani jioni ya leo, yaani story ya mtu hapa inaenda kubadilika.
Somebody's story is going to change.
Story ya mtu inaenda kubadilika.
Hey, Shatalabalahatu. Your story in your family
Yaani story ya maisha ya familia yako inaenda kubadilika.
is about to change. The story in your business is going to change.
Story ya biashara yako inaenda kubadilika.
I'm telling you, somebody's story is going to change because of the prophetic anointing.
Ninawaambia leo, yaani story ya mtu leo inaenda kubadilika kwa sababu ya upako wa kinabii.
Because of the prophetic anointing that will be upon your life.
Kwa sababu ya upako wa kinabii ambayo itakuwa juu ya maisha yako.
You will never die before your time.
Hautakufa, yaani kabla ya muda wako, kabla ya muda wako hautapotea kabla ya muda wako.
Before your time. You will never perish before your time. You will live. And as you live, you are going to testify the good things of heaven.
Utaishi, na unapoishi unaenda kutoa ushuhuda, yaani vitu vizuri vya mbinguni.
Hey, if you are ready, can you clap your hands to Jesus? We didn't hear. Many people do not understand about the prophetic.
Watu wengi hawaelewi kuhusiana na unabii.
It means even a year telling people about the prophet.
Inahitaji hata mwaka kuambia kuhusu unabii.
Well, maybe when I'm standing here, I say, receive your blessing.
Labda mimi nitakapokuwa nimesimama hapa ninasema wewe pokea baraka zako, na mtu ananiangalia tu kama hivi.
And somebody is looking at me like this. I'm telling you, there is a way you need to receive.
Ninawaambia kuna njia unahitaji kupokea.
If you need God, you need to show that there is something necessary
Kama unamhitaji Mungu, unahitaji kuonyesha kwamba kuna kitu ambacho cha muhimu ambacho unakihitaji.
that you need. When I say receive your healing,
Ninaposema hebu pokea uponyaji, unainua mkono wako na unasema nimepokea, na unasema nimepokea, na unasema nimepokea.
you raise your hands and you say, I receive. And you say, I receive. And you say, I receive. When I say receive God's favor, you raise your hands and you say, I receive.
Ninapokuwa nimesema, yani pokea upendeleo wa Mungu, unainua mikono yako na unasema nimepokea.
Receive your blessings today.
Nipokea neema yako leo.
I say receive your blessings.
Nasema pokea baraka zako leo.
Receive your blessing.
Ninasema pokea baraka zako leo.
Receive your blessing.
Ninasema pokea baraka zako.
Receive your blessing.
Ninasema pokea baraka zako.
Receive your blessing.
Pokea baraka zako.
I'm telling you.
Ninawaambia,
I usually tell people, by my spiritual analysis,
mimi huwa nawaambia watu, yaani kwa utafiti wangu wa kiroho, watu wengi hapa Tanzania wana uhuru wa kimwili,
many people in Tanzania, they have physical freedom, but they do not have spiritual freedom.
lakini hawana uhuru wa kiroho.
This is a matter
Yaani Yaani hiyo ndio somo.
This is why the ministry in Tanzania
Hii ni kwa sababu ya huduma hapa Tanzania
is shaking.
Inatikisika kwa sababu watu wengi hawaelewi.
Because people do not understand. I'm telling you, there are countries when a prophet appears,
Ninawaambia, yaani kuna nchi pale wanapokuwa nabii anatokea, yaani hata ikiwa njiani unamwona mtu anapiga magoti na maana yake anahitaji baraka.
even in the road, you see somebody kneeling down. He needs a blessing. I'm telling you very carefully.
Ninawaambia kwa makini, unamkuta mtu anaongea kwa nabii, anaongea na nabii
You find a person talking to a prophet like he's talking to his wife
ni kama anaongea na mke wake, kwa sababu yeye haelewi kuhusiana na huduma ya kinabii.
because he do not understand about the prophetic ministry. I'm telling you, a prophet can command you die,
Ninawaambia nabii anaweza kuamuru yaani wewe ufe
and there is no judgment to him.
na apate kuwa na
I'm telling you, a prophet, you are dead here
ninawaambia nabii labda umekufa hapo kutoka labda kule mochwari.
from the mortuary. A prophet can command, can say to God,
Nabii anaweza kuamuru.